Yake Stan Bakora.
Yeah.
Kwa bibi yake.
Kiwanja ndege.
Kiwanja cha ndege Morogoro.
Ah, yeah.
Sawa.
Ah, Baba Ali, mimi anajulikana, maana nilimpa jina la Ali.
Ali, kumbe anaitwa Ali.
Ila wao walimbadilisha katika kulikuwa na mambo fulani ambayo historia yake ndefu kidogo. Ah, baba Ali, karibu nyumbani, tukakaa kama hivi tulivyoongea mimi na wewe.
Ndio.
Mwisho baadaye tulipofika pale mimi nikasikia tu kwamba Ali, Ali anaitwa mtoto ambaye jina lake alilompa mimi. Alipofika pale akamwambia njoo baba, umeona babako ni huyu. Mtoto akakaa kama pembeni hapa, shikamoo. Na marahaba, mambo vipi za siku nzuri nini kidogo. Sasa ni mkubwa, mimi nilimwacha akiwa kidogo kinatambaa.
Ndio.
Kwa hiyo tukapiga story nini kila kitu. Bibi sasa akana mfahamisha huyu ndio baba.
Babako.
Na mimi alichoniambia yule bibi, ananiambia Yusufu, ananiambia kwa jina la Yusufu.
Ndio.
Yusufu, hii ni damu yako na hatuwezi kumpa mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mwanao wewe.
Kapuya.
Ila huyu mwanao ndio atakayekusaidia wewe na ndio mtakayesaidiana kimaisha.
Sawa.
Kwa hiyo ni mwanao, ila mzazi mwenzio, bibi maneno yake, mzazi mwenzio amefariki na ameacha watoto mapacha wawili.
Ndio. Amefariki na Stani watatu.
Yani ameacha watoto watatu, ila watoto wawili amezaa na mtu mmoja anaitwa Mrisho wa Morogoro naye.
Wa hapa Morogoro.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo yuko Morogoro huyo jamaa naye Mrisho.
Anakaa wapi sasa?
Kwa hiyo Yusufu naye ndio kwa jina la Yusufu, jioni kama vile tulivyokukaribisha mwanzoni na sasa tunakukaribisha, yani jioni uko nyumbani na upo kwako, na hii ni damu yako, hatuwezi kumpa mtu mwingine, huyu ni mwanao.
Sawa. Sawa. Sawa, haina shida.
Ila hajaniambia kwamba tunamuita si Stani kwa sababu zipi au kwa sababu zipi au kwa sababu zipi.
Stani limekuja ni jina la kutafutia.
Kwa sababu no, nakupa siri leo ukiwa mwanaume mwenzangu,
Naomba si okay, jamani tunataka kujua siri ya jina Stan Bakora. Tumsikilize babake Stan Bakora.
ukiwa kama mwanaume mwenzangu, mshikaji wangu, mimi yule mwanamke baada ya kuweza kuwatengana naye kistaili, tulipotea kistaili, kama unavyojua mapenzi ya sisi wavulana tulivyo.
Ndio. Ndio.
Ukishazaa na msichana leo na msichana mwingine, leo hivi, leo hivi, kesho hivi. Yule bibi walichokifanya kule kwao, walimchukua mtoto walimpeleka kanisani. Kumpeleka kanisani wakambatiza kivyao, ndio jina la Stani.
Okay, sawa.
Ila ubini ukabakia ule ule wa Yusufu, ambaye ndio mimi ndugu yako.
Wa Yusufu. Sawa.
Mimi naitwa Yusufu,
Sawa.
lakini mimi nilimwita Ali, ila wao walimpa Yusufu. Kwa hiyo kule kanisani walifanya wao walichokijua. Na mimi siku moja nilienda Dar es Salaam, baada ya kuishi niko Dar, nilirudi Morogoro, nikasikia pale watu Stani Stani Stani, nikamwakia yule mwanamke nilozaa naye ambaye ndio Merisiana. Nikamwambia Tina, anaitwa Tina huyo msichana.
Mamake Stani anaitwa nani?
Merisiana.
Melisiana. Pia hili jambo tutakuwa tuligundue jamani, ndugu zangu watazamaji. Mamake Stan Bakora anaitwa Melisiana kwao au Tina, na huyu ndio anatupa historia fupi ya Stan Bakora.
Yeah. Au Tina. Yeah.
Shemeji, saidia kunimiminia kidogo.
Na huyu tunapata historia nzuri sana ya Stan Bakora jamani.
Nilichomwambia tu kwamba yule Tina ambaye ni mpenzi wangu, yani wakati anazungumza mazungumzo hayo, yani kama sisi tuko chumbani, mamake yuko kama nje kama hapa anapika, mama mkwe.
Ndio. Mama mkwe sasa.
Nikamwambia huyu mbona, kwa nini mnamuita Stani? Namuuliza nani? Tina.
Tina ambaye ni mama mzazi wa Stan Bakora.
Tina alichoniambiaje akanifanya, unanielewa eh?
Ndio.
Akanifunga mdomo, akaniambia kwamba yule ndo aliponifunga mdomo mama, ile sauti ndani alisikia sauti yangu ya kwamba kwa nini mnamuita Stani.
Naam?
Yule mama alichosema yeye kwamba usimuulize huyo mpenzi wako, niulize mimi kwa nini
Hapana, hizi zinatosha.
Niulize mimi.
nimekuita Stani.
Kwa jina kumbe lilitokana na bibi yake ndo anajua, si wewe.
Unamjua? Basi nenda sasa baadaye. Baadaye namba yako nayo nitakupigia.
Kwa hiyo kilichoendelea, Mimi kwa sababu mambo ya mjini nikawa navyoyajua, nikawa nina maisha mazuri na kila kitu na mipango yangu ya hivyo ninavyokuambia, kipindi hicho naongea na teksi iko nje ambayo nailipia kwa chaji na system na psychology.
Ndio. Mtoto wa mjini, alafu ushaishi nje ya nchi. Ndio.
Sasa yule mama aliponiambia kwamba usimuulize, yani mpenzi wako ulozaa naye kwamba kwa nini huyu mtoto anaitwa Stani, niulize mimi. Nilisikia sauti hiyo, lakini nilichokifanya mimi nikiwa kama Muislamu sikuweza kusema chochote, nilifunga kauli yangu ya moyo. Baadaye yule msichana wangu akaniambiaje, nakupenda
Mamake Stani sasa.
ya na ni mpenzi wangu na ni rafiki yangu mkubwa, lakini hawa nyumbani, hii ni shinikizo la wazazi.
Wazazi, ndio.
Nafikiri kulikuwa na kitu alikifikiria katika maisha ya mimi na yule msichana na katika mawazo na katika staili zilizokuwepo.
Sawa. Naomba tu.
Samahani, sijamaliza.
Sawa sawa. Kwenye swala hilo hilo mojawapo. Sisi tunapenda wazazi wetu. Tunapenda wazazi wetu.
Yeah.
Lakini pia
Samani. Yule mama aliniambiaje, usimulize yani mzazi mwenzio kwamba kwa nini huyu mtoto anaitwa Stani, niulize mimi, yani muulize yeye mama mkwe, bibi yake na Stani.
kumuuliza mama mkwe.
Mimi nikalinyamaza kimya. Nilichokifanya pale, kama unajua mambo ya mjini, sikupata huo muda. Si unajua mjini, mambo ya mjini tena mishemishe.
Afu hii ilikuwepo nini?
Nikachukulia kwamba yule mama alisemaje, niulize mimi kwa nini nimempa jina la Stani, usimuulize mpenzi wako, yani usimuulize Merisiana wala Tina. Kachukulia bullshit. Jibu lililokuja, mawazo yaliyokuja baadaye, yani iko hivi kwamba siwezi kuchuma dhambi hapa katikati baina ya wao mimi na wao.
Ndio. Ndio.
Sikujua kinachoendelea, kwa nini ilikuwa hivyo, ila tukaamini ndani naingia nyumba yao, na nikiingia na nilipewa go ahead.
Ndio.
Si nilikuwa naishia uchochoroni kama vile, unajua ukimfuata demu uchochoroni unaishia uchochoroni, lakini mimi nilipewa go ahead ya kuingia sitting room.
Ya. Hiyo ilikuwa mwaka gani katika kumbukumbu za haraka haraka?
I think so like that yo 94 93 kunyuma ya miaka hiyo.
94, 93. Hapo bado ulikuwa hujasafiri nje, umeishia Dar es Salaam umerudi.
Hayo bado Illuminati na kurudi sasa.
Ah, okay, sawa sawa. Okay, sawa sawa. Tuzungumze jambo moja kidogo. Ndugu zangu watazamaji wa Mrema TV, hili swala kiukweli leo katika pitapita zangu Morogoro nimekutana na mtu au baba mzazi wa mtu mmoja maarufu Tanzania aitwa Stani Bakora almaarufu kama Ali Yusuf. Hilo jina alipewa na wazazi wake, na tunashukuru kwa sababu tunaomba nafasi moja kwamba ni nini baba atasema kwa mwanaye pindi akipata nafasi ya kukutana naye hiyo siku. Tutafanya jitihada za kumtafuta Stani Bakora popote alipo aweze kukutana na baba yake. Huyu ni baba mzazi wa Stani Bakora, ni maarufu Morogoro, ni watu ambao walitusua miaka mingi sana iliyopita, ila mtoto naye akatafuta njia yake akatusua pia. Tumemsikiliza vizuri kabisa, tutajaribu kupata msaada kwa njia yote inayowezekana, ili hizi ndio kazi zetu hapa mjini. Tunaomba Stani, popote ulipo, tutakutafuta na wewe tuweze kupata dondoo zako. Huwa mzazi hakosei hata siku moja.